Okay, nina swali jingine kwako Mr. CEO kama ulivyojitambulisha hapo. Umesema mara ya kwanza kuposti watu wote walikufuata ambao na wote wakakupa support. Wewe ulijisikia vizuri zaidi nafikiri. Lakini vipi kwenye social network wakati unaposti kwenye akaunti yako wewe kama watu wanavyokutambua, reaction ya watu ilikuwaje? Ukiacha watu ambao wanakusupport, yeah, mbali na washikaji, ukiacha watu ambao wanakusupport, ilikuwaje reaction ya watu wengine?
Yaani mbali na washikaji zake.
Reaction ni kubwa tu, yani ni kubwa sio kidogo, kwa sababu unajua yani nikianza kumention moja moja ni ngumu sana. Reaction ni kubwa sana, nikikwambia hapa tunafuatiliwa na watu mpaka Ethiopia huwezi kuamini. Ethiopia huko Canada wapi watu wanatufuatilia. Wanaifuatilia Monyo Gang. Sisi tulienda kwenye show wapi Ethiopia juzi kati kama unakumbuka eh? Tulienda Ethiopia kwenye show, ila kuna mtu akaja anamuonesha bodyguard. Yeye hajui Kiingereza huyo mtu. Anamuonesha bodyguard na anataka Monyo Gang wapo humu. Umeelewa? Yaani bodyguard mwenyewe anashangaa Monyo Gang wapo humu eh, wanataka Monyo Gang wapo humu ndani wako na Diamond. Unaelewa kitu hapo? Yaani watu wanatufuatilia watu wa mbali. Mimi nikiingiaga huko kwenye inbox nikaanza kusoma message hivi. Yaani hata nikisema nikuonyesha hapa sasa hivi. Ni watu kutoka sehemu mbalimbali ukiachana na Tanzania. Yaani hiyo peke yake ni kitu fulani ambacho unafanya kitu ambacho watu wanakipenda, unajua eh?
Kwa hiyo yani in short kwamba sasa hivi ni Monyo Gang worldwide.
Yeah, Monyo Gang worldwide.
Sawa sawa. Sawa, lakini ukiachana na Monyo Gang kuna makundi mengi ambayo nayo yanacheza ya hapa Tanzania aidha ya nje. Competition yenyewe kwenu ipoje?
Labda nianze mimi kulizungumzia competition. By the way, sijaona competition bado, ila changamoto vijana wengi ambao tunawapokea. Nakumbuka sitasahau ule kijana, sitamsahau. Kuna kijana mmoja alikuja hapa kama familia Monyo Gang, tukampokea na sisi tunakupokea kwa sababu tunaamini kijana upo na sisi vijana wenzako, njoo tufanye kazi, right? Yeah. Sasa yule kijana alikuja hapa, siku hiyo nafikiri anakuja ndo sio naye anatoa idea mpya ya kufanya kitu kwamba bwana tutaenda kushuti video iko 1 2 3, tulijimaliza kwa sababu tulimtrust yule mtu eh. Umeona eh? Sasa yule dogo akatoka akaenda kwenye kundi lake jingine, siwezi kulitaja. Na staili pia alizijua na staili kila kitu, yani alikuwa yuko vizuri. Akaenda kuwapa wenzie idea. Huwezi amini, sisi tulipanga tushuti kesho, kesho yake yule kijana kesho yake wao ndo waliingia shooting wakashoot. Tulijisikia pain sana.
Kwa nyinyi mnataka mfanye jambo mnaona tayari alishakuwa.
Ehe, yeah, of course. Yani idea tutoe sisi alafu kwa nini yeye aje anaiba nini? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilituumiza sana binafsi.
Sawa, manager hapo mimi nitakuwa na swali pia. Kwa kutokana na changamoto hiyo ambayo imewaface, mikataba kwa vijana waliobaki iko wapi? Kwa sababu sisi hatuwezi kuona ndani ya mioyo ya watu. Yaani wewe ni manager, CEO pia hawezi kuona kwenye moyo labda wa Bigi pale kuna nini. Mmejipangaje sasa kwa sasa hivi kwa sababu hii taasisi tayari, yani ukizungumzia Monyo Gang kwa hatua ambayo imefikia kama alivyokuwa anaongea CEO, ni taasisi kubwa. Mmejipangaje sasa hivi kwa ajili ya hawa jamaa, mikataba na nini na vitu kama hivyo?
Hilo swala tulikuwa tunalifikiria pia kulifanya kwa sababu ndio ilikuwa katika misingi ambayo tulianza kuitaka kuiweka katika kundi letu, hiyo ilikuwa miongoni mwao, lakini tulisema unajua, unapoanzisha kitu watakuja wengi, lakini baadaye mwisho wa siku watajishuja, watabaki wachache, sawa. Kwa hiyo kwenye hichi kitu tupo mbioni kufanya, tumesha design form. Kwa watu ambao wameingia sasa hivi wao ni free to enter tunasema. Kwa hiyo wao ni bure, wameingia bure, free of charge. Lakini hao ambao wataingia wao lazima watoe chochote kitu kwa ajili ya kusupport Monyo Gang. Ehe, ili kwa ajili ya kuzuia vitu kama hivyo ambavyo vimetokea.
Vigezo vya dansa ambaye nyinyi mnaweza mkamsajili kwenu vya aina gani na anafuata process gani kuweza kuwafikia nyinyi?
Okay, asante. Anaweza akautafuta uongozi, hiyo ndo kitu cha kwanza cha kufanya, lakini pia sisi tunapokea dansi vijana kama sisi. Sawa, huwezi ukaniambia ya mtu wa miaka 35 akaja kudansi, no. Tutashindwa hata kumfokea bwana. Hatutaki kufanya kitu kama hicho, sawa? Vijana ambao wanaika kama sisi, wenye uhitaji kama sisi, waje, wanakaribishwa. Mimi binafsi nilishawahi kukaa na Ima na manager, naamini na mhasibu, sawa? Nilishawahi kumwambia Ima, nikamwambia Ima, nasoma. Nasoma kwa sababu wazazi wangu wanapenda mimi nisome, lakini siamini kwamba elimu itakuja kunisaidia katika kile ambacho natafuta. Naamini sana kwenye kujiajiri. Mimi nipo katika misingi hiyo. Na hata Ima nilishawahi kumwambia siku moja, nikamwambia Ima, wewe una nafasi nzuri sana.
Yaani wewe unaweza ukachuja Wasafi, lakini pia elimu yako ukaitumia kwa ajili ya manufaa yako. Kwa nini tusije tukafanya kitu? Ndio ule mwanzo wa kuanzisha UDC. Sawa, ile University Dancing Competition. Sawa, itusaidie sisi lakini wasaidie vijana ambao pia wenye nini? Wenye uhitaji japokuwa wamesoma wao. Unaona? Kwa hiyo dancing tunawachukua yoyote yule ambao mwenye uhitaji kama sisi, ambaye anahitaji tuunde familia na sisi anakaribishwa.
Sawa.
Yeah.
Nataka kuja kwako Ima. What if kama anakuja mtu kama Mose Iyobo, mbali na support tu, kwa sababu ukiongelea Monyo Gang nafikiri ndio hii hapa ambayo unaiona sasa hivi. Kuna mtu ambaye amesaulika hapa. Amna, what if mtu kama Moze au washikaji zako ambao uko nao Wasafi kule ni official dancers wa Diamond. Yuko mmoja anasema bwana Ima, mimi nataka niingie kwa miguu miwili kwenye jambo lako, tushirikiane kwenye hichi kitu. Na yeye ana misingi anatakiwa kufuata, au kwa sababu ni wana washafanya vitu vingi wanakaribishwa watu?
Yupo mtu aliniambia kitu kama hicho, yani unachokiongea tayari kimeshatokea, lakini hapo umuone.
Yeah, kipo, okay. Yeah.
Sababu lazima kuna kitu kama tumejiwekea hiki, lazima tuwe kwenye msimamo.
Yeah. Kwenye misimamo misingi ya.
Hatuwezi tu kwa sababu unanifahamu na nini.
Yeah, ulete hizo yani.
Kwa hiyo yupo mtu alikuja kati ya hao uliowataja. Umeona alikuja bwana, kuna 1 2 3, nikamwambia lazima ufanye hiki na hiki na hiki.
Sababu kuna uongozi Monyo Gang.
Kwa sababu kuna uongozi, kuna nini, lazima ufanye hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Japo yani sijamzuia, lakini lazima umwekee mtu kwamba hawa jamaa wako serious kiasi gani.
Yeah. Yeah, we're serious, yeah.
Na yeye mwenyewe alisema okay, nitafanya hivyo vitu, lakini hakuvifanya kwa sababu ameona ni process kidogo.
Sawa. Mtu akihitaji kufanya kazi na Monyo Gang, process za kupitia, lakini pia mna official page ya Monyo Gang pia. Labda kama anaweza kwenda kwenye official page pia akawatafuta, yani process za kuwapata nyinyi kama nyinyi na misingi yenu ya kikazi imekaaje?
Okay, kwa sasa hivi tumeplani kufanya kitu kimoja kizito sana ambacho hajawahi kufanya dansa yoyote Tanzania au East Africa kwa ujumla. Hii Monyo Gang unavyoiona, unaweza ukaiona Monyo Gang tu ukaidharau, lakini nyuma ya Monyo Gang kuna watu wengi ambao wana support Monyo Gang. So tunachotaka kukifanya sasa hivi, tunaingia studio wenyewe, tunatengeneza biti zetu wenyewe. Baada ya hapo tunatengeneza dance, tuna shoot, tukishoot tunazileta kwenye TV zenu. Instagram tunatumia Monyo Gang, Monyo_gang. YouTube pia utaandika Monyo Gang utaipata pale, utazikuta dance fulani zipo pale, utakuta vitu fulani ambavyo havijawahi kutokea popote vipo pale, utaenjoy maisha yako.
Namba ya simu 0712 87 1000. 0712 87 1000. Nyepesi kabisa, usibipu, naomba upige. Asante.
Anaitwa Manager Abubakari, kama vile ambavyo amekuambia, so mkali bana kwake, anakuambia usibipu mzee, twanga tu. Sasa hapo kwa sababu kuna rap, mimi nafikiri huyu jamaa tunamalizana naye kwa kurap. Alafu mzee ukichana ukimaliza mwisho pale. Huyu jamaa alisema na rap rap huyu bwana Mwasibu hapa. Yule msanii hayupo, ni dancer. Okay, Mwasibu ata sign out kwa kurap. Alafu mwisho kabisa inabidi tuhitaji slogan mzee ya Monyo Gang. Yeah.
Nafikiri kwenye sekta ya club siko fresh mafua.
Ila unaimba.
Nafanya rapping na naimba pia, lakini hapa iko fresh, yes.
Hauko poa. Haina noma. Sasa cha kufanya sisi tu sign out, au sio? Wote tunasema Monyo, tunasema nini slogan ya Monyo Gang inaitwaje bwana manager? Mtukumbushe bwana.
Okay. Wote Monyo Gang tunaitikia au sio? Practice
Makes perfect.
Practice.
Makes perfect.
Okay, asante. Check up.